تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, tuendelee na kipindi chetu cha Jitambue. Na tuendelea, Dokta, tuliishia kwenye kuhusiana na lishe, mchanganyiko wa lishe. Ni kuuliza hapa kwamba kuna dawa zingine zinakuwa na ni mchanganyiko wa lishe na mambo mengine. Ukazungumzia kwamba mlijaribu kuchanganya lishe hiyo nini na nini. Hebu tuendelee hapo.
Ni kweli nilikuwa najaribu kuonesha ni namna gani tuliona umuhimu wa kutengeneza chakula ambacho kitakuwa kinatoa na kitakuwa msukumo au kitasaidiana na nguvu ya 4A9 katika mwili wa binadamu ili mwanadamu aweze kufanya kazi zake kwa haraka. Ndio maana tukachukua mtama, tukachukua ulezi, tukachukua uwele, tukachukua dagaa. Katika hivi vitu ukitizama, hata ukienda kwenye mitandao utaona vina vitu gani. Tukatizama na nguvu ya 4A9. Kwa hiyo tulivyochanganya, tumechanganya vipi sasa hapa? Dawa inatumika, mwanadamu anachukua uji yule mgonjwa muhusika au binadamu husika ambao mwili wake unachoka choka, ana sukari, ambao anasumbuliwa na sukari, anapika uji ule, ule uji unawiva vizuri. Uji ukishawiva unawekwa ndani ya kikombe. Baada ya mgonjwa huyu au mtumiaji huyu kunywa maji lita 1 saa 12 asubuhi, tunakuwa tunalenga nini? Tunalenga kwanza apate damu angalau kidogo safi, pili atoe sumu ambayo alikuwa nayo mwilini ambayo itatoka kwa njia ya maji. Alafu anapata chakula ambacho kinatokana, chakula chenyewe inakuwa ni uji, inaingia dawa mle. Kwa hiyo dawa yetu inakwenda katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo mtu anapotumia unga wa hivyo vipengele vinne, alafu anatumia sasa nini dawa hii ya 4A9, anapata mafanikio haraka kwa sababu anarudisha vitamini A, anatumia vitamini B, anarudisha mafuta mwilini, anarudisha nini sukari mwilini. Kwa hiyo anapata nguvu za haraka. Lakini hili tulilibuni baada ya kuona Watanzania wengi hatuwezi kufikiri vizuri kwa sababu ya kutokana na kutopata lishe bora. Kwa hiyo kutokuwa na lishe bora husababisha vile vile kutofikiri vizuri. Kwa hiyo unapotumia uji ule mzuri ambao tumeutengeneza una vitu hivyo na tumeoanisha pale kwenye uji, kwenye unga ule tumeweka vinaopatikana kutoka kwenye unga ule katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akafanikiwa vizuri zaidi na akaishi vizuri zaidi baada ya kutumia uji ule. Ndio maana tunampa mwenye sukari, tunampa mwenye kansa, tunampa mwenye HIV, tunampa mwenye malaria sugu, tunampa kila mwenye tatizo lile. Kwa nini tunafanya hivi? Tusiwe na dawa ya malaria, tusiwe na dawa ya sukari, tusiwe na dawa ya kansa, tusiwe na dawa ya HIV. Tumefanya hivi baada ya kugundua kuwa tukiimarisha kwenye injini ya kinga, kwenye mfumo wa kinga, mtu huyu tutamwezesha kufanya shughuli zake zote, matatizo yote haya yataondoka. Kwa sababu unaposema magonjwa yanayomnyemelea mgonjwa na yakafanikiwa, maana yake mfumo wa kinga za mwili umeshindwa kudhibiti yale yanayomnyemelea mgonjwa kuondoka. Tunampa mgonjwa kwa sababu hiyo tu, kwa sababu tumeweza kudhibiti kitu ambacho kinaulinda mwili na mwili usiumbe. Hili ndio jambo ambalo tuliofanikiwa. Ndio maana tunampa kila mgonjwa dawa yetu na anafanikiwa. Hatujaweza kuzitengenesha katika kibiashara au katika dunia sasa, na katika akili za walio wengi, akipewa dawa ya malaria anajua ni dawa fulani, dawa ya typhoid ni dawa fulani. Hili kwake ni rahisi zaidi kuelewa na kukubali. Lakini tunataka kuwaambia Watanzania au bara la Afrika kuna uwezekano wa kutumia kitu kimoja kikakasaidia mambo mengi ambayo mgonjwa alikuwa anahitaji akatumie, hawezi kutumia. Na wakati mwingine inasaidia kwa sababu hatuna desturi ya kwenda kufanya uchunguzi wa kiafya. Sasa unaweza ukawa na tatizo kumbe wewe unalo hujaligundua, kwa kutumia dawa hiyo ikaenda ikaliondoa tatizo lile. Kwa hiyo tulifikiri mbali zaidi, hatukufikiri kidogo, tulifikiri mbali zaidi ili kumfanya Mtanzania au nje ya Mtanzania ili aweze kufikia katika lengo zuri na aweze kufanikiwa katika harakati za maisha yake.
Dokta, kupungua uzito kwa mtu pia kunaweza kusababishwa na VVU?
Kupungua uzito kunaweza kusababishwa na mambo mengi tu, hata mambo ya maisha yanasababisha uzito upungue. Kukosa amani ya kiroho sababisha uzito upungue. Kukosa amani ya kifikra sababisha uzito upungue. Uzito unapungua kwa sababu gani? Hili ndio swala la msingi. Ukishapata VVU na kukosa 4A9 na kukosa msaada wote, lazima uzito upungue. Ukapata sukari, kuna mtu wakati nakwenda zangu Chita, nilivyotoka Mbingu naenda Chita, nikutana na mzee mmoja tu, mzee Mkorogo pale njiani. Alikuwa anasubiri kwa hamu kuniona. Huyu mzee alikuwa na kilo takriban 84, lakini alivyogundulika na sukari alikuwa anashuka tu, kilo zinashuka. Hospitali wakamgundua na sukari, alifika kilo 40. Kwa hiyo sukari inatuonesha namna gani inamaliza kilo za mwili wa binadamu. Kwa hiyo kilo yake ikawa imeshuka na hali yake ikawa mbaya. Lakini alipopata 4A9 ye mwenyewe ananithibitishia na anafurahi, na alikuwa balozi mzuri katika kukamata kijiji cha Chita, kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji wa serikali, tagombea serikali ile, alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, captain mstaafu huyu. Kwa hiyo watu, unajua vijijini ukipungua watu wanakunyoshea kidole. Kwa hiyo walikuwa wakimnyoshea kidole, wanajua huyu ni wa leo, ni wa kesho. Kwa hiyo 4A9 ikamrudisha na ikamfanya aweze kutembea na kuendesha baiskeli na kutembea zaidi ya kilomita 5. Kilo zake zilirudi.
Na athari ni ipi? Athari ya mtu kupungua uzito hasa mwenye VVU, kwa sababu
Sasa hiyo ndio inakuja, sio VVU tu, hata sukari. Pale ndo tunasema huo ndo ukimwi sasa. Ukimwi, unajua Tanzania tunapenda au bara la Afrika kwa sababu ya kupenda penda misaada, kila wimbo unaopigwa wewe unaitikia pasipo kufikiria kwa kina kwa nini mtunzi wa wimbo ule aliimba. Kila kitu kina sababu zake na kina maana yake. Watu wengi wameamini ukimwi ni kitu ambacho hakina ufumbuzi. Wameamini ukimwi ni magonjwa nyemelezi ambayo ndio tunayaamini sasa. Lakini VVU ndio tatizo kubwa ambalo mimi tunasema bila uoga kabisa na bila hofu tumefanikiwa kulipatia jawabu la kudumu na katika nchi hizi, na muda si mrefu tutaziandikia barua nchi za bara la Afrika. Tutaanza na Malawi, tutaanza na Zimbabwe, tutaanza na Botswana. Tutaziandikia barua ili waturuhusu tuanze kushirikiana na serikali zao namna gani tunaweza tukaliondoa tatizo hilo kwa kuona namna gani tunamrejesha mtu kwenye afya yake. Nafikiri baada ya kipindi cha siku 20 kijacho tutaziandika barua na tutazituma rasmi katika nchi za bara la Afrika kuwasaidia Waafrika wenzetu kama tulivyosaidia ukombozi wa bara la Afrika, tunataka kusaidia upande wa swala la afya katika bara hilo la Afrika. Kwa maana 4A9 inamfanya mtu anaweza akawa na VVU lakini ule ukimwi ukaondoka. Ukiwa umeletwa na sukari ukaondoka, ukiwa umeletwa na malaria ukaondoka, ukiwa umeletwa na VVU ukaondoka, na mtu yule akalisaidia taifa lake.
Kwa sababu kuna ukisema ukimwi na VVU, japo tulizungumza kipindi kilichopita, vipindi vilivyopita, lakini mtu atajiuliza kwamba VVU ni virus, ukimwi ndio upungufu wa kinga. Kwa hiyo hapa kidogo mtu anakuwa anachanganya.
So hilo tu, na hata siku moja nilikuwa nafanya kipindi Ulanga Mahenge pale, nilipigiwa simu na mtu mmoja akisema bwana, virus ni kitu ambacho hakina dawa. Sasa mtu anapona vipi ukimwi? Mimi nafikiri hata wakienda kwenye mitandao wakitizama, wakiandika Dr. Msigwa wataona tunajaribu kutaka kuonesha Waafrika kama unaweza ukaimba wimbo mwingine na ukawa na thamani na ukaonekana. Unajua tunachofanya sasa ni kuonesha na tutajaribu kuomba viongozi wa TV Africa na mshukuru Shamsi alisema ni jambo jema kuonesha kile kilichofanywa ili watu waone. Maana TV ni chombo kinachobainisha kitu ambacho watu walikuwa hawakijui ili wakijue, ili waone. Kwa hiyo kulinusuru bara la Afrika, na bahati nzuri TV Africa ni kujaribu kutoa fursa nzuri ya kuonesha watu ili wajue kumbe unaweza ukawa na sukari ukashuka paka kilo 40, na unaweza ukapanda kutoka kwenye 40 ukafika kwenye kilo 80. Kwa hiyo ukimwi unakuja pale mwili wako unapokuwa umepoteza nguvu. Sasa kinachosababisha kupoteza nguvu si VVU tu au virus tu. Hapana, sababisha kupoteza nguvu ni vitu vingi. Virus wako aina nyingi. Sasa Kwa Tanzania kuelimishwa au wa Kenya au Waganda juu ya jambo hili, kwa sababu ule ubinafsi tulikuwa tunazungumza umeliathiri bara la Afrika. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana kuwafanya watu waanze kuelewa, na watu waelewa kwa maneno, wataelewa kwa kuona. Wakiona mtu alikuwa na sukari sasa hivi anatembea, ataanza kufuatilia ili naye aweze kutembea, ataanza kufuatilia ili aweze kufanya kazi ambayo alikuwa hawezi kuzifanya. Kwa hiyo ili kulinusuru bara la Afrika ni mojawapo ni hiyo, na ndio maana tumeanzisha mfumo wa kutoa CD. Tutaanza vile vile kuitafuna Mombasa, kwa sababu tutapeleka zaidi ya CD 50 Mombasa ili kuonesha jambo hili linawezekana, ili mtu kuweza kuondoka. Kwa hiyo VVU na virus na ukimwi, nataka kusema ni baina mbingu na ardhi, ni vitu viwili viko tofauti sana. Ukimwi ni lugha ambayo inatokana na ukosefu wa kinga mwilini. VVU ni kitu kingine ambayo ndio tunaipa jina virus na kadhalika na kadhalika.
Tukiwa kiongoni, Dokta, katika kipindi chetu hiki cha Jitambue, kuna watu ambao tayari washakata tamaa baada ya kuathirika, na baada ya kuathirika umepata magonjwa ambayo tunasema ni nyemelezi, lakini yanavunja matumaini. Kwa mfano, nguvu ya familia tumeizungumza hapo kwamba ndoa lazima imeguke, na ikimeguka baadaye tunaweza kuzalisha watoto wa mitaani. Ile ushauri wako ni upi kwa watu wa namna hii ambao pengine wamefikia namna na ni kitu gani wafanye?
Kwanza tuzungumzie huku kwetu kwenye HIV. HIV watu wamekosa imani nayo sana kwa watafiti wengi wa bara la Afrika kutokana na kutokuwa na mfumo madhubuti ambao umeruhusu kila anayejitokeza husema ana dawa basi anaanza kuhudumia wagonjwa, na hakuna mfumo mzuri baina ya mtafiti na mamlaka husika, kwa maana ya viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo utitiri wa waganga wengi wa tiba asili au tiba mbadala au tiba ya kimagharibi umekatisha tamaa ya wagonjwa. Hawakukata tamaa bure tu, hakuna mtu anapenda kukata tamaa katika safari ya maisha yake. Lakini wamekata tamaa kutokana na mfumo wenyewe ulivyo, umewakatisha tamaa walio wengi sana. Kwa mfano katika nchi ambayo niko mimi Tanzania, watafiti au wataalamu walijitokeza ni wengi sana wanaotibu HIV na ikaonekana hawakufanikiwa. Kwa hiyo leo anapokuja mtafiti mwingine umpa maswali mengi sana yule mgonjwa na ujiuliza sana, na hatimaye ukata tamaa hata kabla ya kwenda kufanya kazi hiyo. Sasa sisi watafiti kama mimi najua tatizo liko wapi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa si kutibu, kazi yangu kubwa ni kuelimisha na kumfanya yule mtu aondoke katika fikra hiyo. Lakini ukosefu wa kukata tamaa unaathiri taifa na kuathiri familia yake mwenyewe husika, kwa sababu hatofanya kazi kwa bidii, anajua wakati wote atajifia, hatakuwa ndoto yake ataifubaza. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe anaathiri. Lakini si kweli. Kweli ni unaweza ukaishi mpaka pale Mungu atapokuhitaji yeye, unaweza ukaondoka. Jitihada zetu na mafanikio yetu ni kumfanya mgonjwa husika aweze kuwa na afya njema na aweze kufikia katika ndoto yake. Jana tulikuwa kwenye darasa pale, tunasikiza viongozi wetu hawa wa kiroho wakasema kullu ma alayha fani. Kwa hiyo hakuna kitachobaki katika ardhi. Swala la kufa haliziwiliki na halina dawa. Kwa hiyo mwanadamu lazima ajue atapohitajika hakuna namna. Kuna watu hapo walikufa wanasiasa wakongwe, watu walilia sana wakasema bora tungekufa sisi na nini. Wamesahau kuwa hakuna atakayebaki. Na safari hii haizoeleki. Unajua safari ya ajabu sana. Unashtuka jamaa yako anaondoka, inaleta tafsiri ambazo si nzuri zaidi. Lakini cha msingi ni kuwafanya watu warudi, na mfumo huu utaleta mafanikio makubwa sana ambao tumeuanzisha. Sisi hatutakuwa tunasema sana, tutakuwa tunaonesha sana yale tunaowasaidia Watanzania wenzetu na Waafrika wenzetu.
Asante sana Dokta kwa hayo ambayo umetueleza kwa leo. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Africa TV, Hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Jitambue kwa siku nzuri ya leo. Leo hii Dr. Rashidi Msigwa ambaye huyu ni mtafiti wa VVU nchini Tanzania, tulikuwa tukizungumza mambo ambayo yameweza kukatisha tamaa hasa wagonjwa wa VVU. Mimi ni Juma Kinanguka, niseme tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم